Iwe ni siku ambayo sio ya kazi, iwe nje ya mazingira ya kazi, na watu waelewe hivyo. Mtu asije akanifuata ofisini kwa masuala ya ACT. Kuna ofisi ya ACT pale. Siku ya ACT naacha gari la serikali, naenda kwa gari yangu au kwa namna yangu mwenyewe kama mwanachama. Lazima tutofautishe haya mambo. Na mafanikio ya duniani kote ni kuweka kila kitu katika mahali sahihi. Waingereza wanasema first things first and everything in its right place. Kila kitu mahali pake sahihi inakwenda vizuri. Lakini kama wewe unakuja kwa hoja za ACT, unakuja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa ambayo ni ofisi ya watu wote, hilo sio sahihi. Wewe una shughuli, una hoja za kichadema au za kichama kwa ujumla. Shughuli za kichama, hata kama nina shughuli za kichama cha Mapinduzi, nitakwenda ofisini kwao. Za ACT nitakwenda ofisini kwao, za Chadema nitaenda ofisini kwao, za pamoja nitawaita pamoja mahali ambapo ni panakubali.
Huu ukuu wa mkoa huu ni zawadi tu, zawadi tu. Ukatibu mkuu wa Kitila Mkumbo ni wanawazawadia watu wao. Hawa sio wapinzani. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haijawahi kuwa na shida na ACT, haijawahi kuwa na shida na Anna Mghwira, haijawahi kuwa na shida na Kitila Mkumbo, haijawahi kuwa na shida na hao wanaojiita wapinzani ya yeyote. Shida yao kubwa ni Chadema, shida yao kubwa ni CUF. Hao ndio wapinzani. Wengine wote hawa ni wana CCM.
Na huwezi kumzuia watu, baadhi ya watu lazima watakuwa na malengo yao na perception zao hizo, wala sikupe shida. Ambacho sisi tumempongeza rais ni kuvunja, na hiyo ni kacha ambayo imejengeka. Ndio maana tukampongeza rais kwa kuvunja mwiko wa siasa za Tanzania. Amekuwa jasiri. Yaani muda wote watu wanafikiria kwamba kikitawala na kwa mujibu wa ilani yetu, basi kuja na ilani hapa, lakini kwa mujibu wa ilani yetu sisi tungeshinda, tulikuwa tunaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Yaani tungeingiza watu wa Chadema, tungeingiza watu wa CUF, wa NCCR, wa CCM na kadhalika. Kwa hiyo kwetu sisi hilo jambo tunaliona ni kama tulivyokuwa tumeliweka kwenye ilani yetu. Rais amevunja mwiko. Kwa hiyo ni wakati wa Tanzania pia waanze kufikiria kwamba taifa hili letu ni letu sote. Tuna mifano mingi Kenya, wapi viongozi ambao hata Marekani, Obama alipoingia, waziri wake wa mambo ya ndani, wizara nyeti kabisa, ilikuwa inaongozwa, waziri wake wa ulinzi ilikuwa inaongozwa na mtu wa Republican. Wakati Nelson Mandela amekuwa rais wa Afrika Kusini, kwa 70% waziri wake wa mambo ya ndani alikuwa ni Mangosuthu nani yule Buthelezi ambaye ni mpinzani. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwamba rais anaanza kuvunja huu mwiko, na baadaye hao ambao unawasema watakuwa wanabadilika taratibu na taifa letu litasonga mbele. Asanteni sana. Ikifikia mahali mwana ACT au kiongozi wa ACT akawekewa mambo mawili mbele, achague taifa au chama, tulikubaliana kwamba atachagua taifa. Kwa hiyo watu wetu wameenda kutumikia taifa. Sijajua utafiti wako, lakini na sisi tunapokea message nyingi na jumbe nyingi sana kutoka kwa watu wengi wakipongeza hatua ya viongozi wetu kuwa kutumikia taifa.